31 mwezi wa 12 mwaka 2023, yakisalia masaa machache mwaka kupinduka, pale katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Singida kumefanyika tukio kubwa la kihistoria. Tukio hili lilihusisha chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida ambao uliandaa mkutano mkuu wa kuweza kuelezea mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yametokea kwa mwaka mzima. Shukrani za kipekee ziende kwa mwenyekiti wa SIREFA mkoa wa Singida Hamisi Kitila kwa kazi nzuri na uwazi katika uongozi wake. Afisa habari wa SIREFA Abduli Bandola yeye ndiye ambaye ameweza kufungua mkutano huo kwa kuwakaribisha wageni mbalimbali wa ngazi za wajumbe pamoja na uongozi wa juu. Kazi ya kujitambulisha sasa ikaanza rasmi kwa wale viongozi ambao walikuwepo ukumbini, na hapa kupitia Chamber Talkshow utaweza kuona viongozi wa ngazi ya juu wakiweza kujitambulisha katika meza kuu.
Utendaji SIREFA.
Naitwa Azizi, mjumbe wa kamati SIREFA.
Naitwa Hamis Rashid, katibu wa chama cha mpira mkoa wa Singida SIREFA.
Naitwa Samuel Mwaikenda, ni afisa mchezo manispaa, lakini pia namwakilisha afisa mchezo mkoa wa Singida.
Lakini kabla ya yote, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida ndugu yangu Hamisi Kitila amewakumbusha wale wote ambao waliopo ukumbini hapo ya kwamba katika mwaka mzima kulitokea matukio mbalimbali ikiwemo wanamichezo kuweza kufariki, na kupitia kikao hicho wameweza kukumbuka, na hapa ukimya wa dakika moja.
Amin. Naweza kukaa.
Ndipo mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Singida Hamisi Kitila ameanza kufungua kikao hicho na kuweza kuzitaja nafasi mbalimbali ambazo zimeweza kuteuliwa, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa na namna ambavyo ameweza kutambulisha.
Tulifanya uteuzi wa nafasi kwa mujibu wa maelekezo ya TFF kwa mikoa ilipaswa kutengeneza bodi za wadhamini. Kwa hiyo tulifanya uteuzi, tuliangalia nani anaweza kuwa mwenyekiti wa bodi yetu ya wadhamini. Tukaona tumtoe makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Bwana Omar, Mheshimiwa Omar Salum Hamisi kutoka kwenye nafasi yake ya makamu mwenyekiti kwenda kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Hii bodi ya wadhamini ni chombo ambacho kimeundwa kwa mujibu wa katiba za SIREFA na maelekezo kutoka BMT, kwa maana tukitoka kwenye mkutano mkuu tunakuwa tuna bodi ya wadhamini ambaye kazi yake kubwa ni kusimamia mali na uongozi kwa ujumla wa SIREFA. Kwa hiyo hiki ni chombo ambacho tulipaswa kuwa tumekiunda, kwa hiyo tunaendelea kukitengeneza. Tumeanza kutengeneza, tumempa mwenyekiti ndugu yetu Omar Salum Hamisi mheshimiwa, lakini wajumbe wengine tutawatangazia wakati tunaendelea kufanya kuteua nafasi zingine. Kwa nafasi hiyo naye pia tukamteua kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano wetu huu. Kwa kimsingi leo Mheshimiwa Omar Salum akija kusimama hapa hatasimama kama makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu, bali atasimama kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, Board of Trustees. Kwa mheshimiwa, nitumie nafasi hii kukukaribisha uzungumze na wajumbe wa mkutano mkuu. Hawa ni ndugu zako, unawafahamu na chama hiki unakijua. Nimekukuta ndani ya chama, kwa hiyo nikukaribisha uzungumze nao. Karibu sana mheshimiwa.
Baada ya mwenyekiti Hamisi Kitila kuweza kumkaribisha diwani wa kata ya Kinyeto, lakini wakati huo sasa nafasi ikabadilika ghafla na kuwa mwenyekiti wa bodi, na hivi ndivyo alivyotoa salamu pamoja na kuweza kutoa neno lake.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mimi kama mlivyotambulishwa, nilikuwa nakuja hapa ndani ya ukumbi kama makamu mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Singida, lakini pia nikakutana na jambo kwamba sasa nimeambiwa kuanzia leo nibadilishe, yani nasomeka kama mjumbe wa bodi ya chama cha mpira mkoa wa Singida, mwenyekiti. Kwa hiyo Unajua unakuja kuteuliwa huko ndani, unajua hata nafasi unaanza sasa, unaanza kuiona sasa ndio nafasi ngeni. Kwa hiyo nimpongeze mwenyekiti pamoja na viongozi kwa jumla, kwa sababu sio jambo la kwake peke yake, kwa sababu chama hichi ni kipana, hawezi akaamua tu mwenyekiti, kwa sababu lazima kamati ya utendaji imekaa. Na ni washukuru wajumbe wote waliokaa mpaka kujadili na kuniteua. Basi niwape tu kwamba ushirikiano, kwamba nitatoa ushirikiano kwenye hii nafasi kama nilivyokuwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo inawezekana kipindi nilivyokuwa makamu mwenyekiti tulishirikiana vizuri, lakini inawezekana pia sikufanya vizuri sana. Kwa hiyo pale ambapo nilifanya tofauti basi nisamehe, na pale nilipofanya vizuri basi muyachukue yale mazuri kuhakikisha kwamba tunaendeleza mpira wetu wa Singida. Jambo lililopo mbele yetu ni kuhakikisha mpira wetu wa Singida upo katika nafasi nzuri. Maana nikisema nafasi nzuri, nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, kwa sababu haya maandalizi mnayaona leo na mimi nikiwemo ndani kama makamu mwenyekiti. Na tusiposema ukweli, ama sisemi mtupigie makofi wala sisemi mtupongeze, lakini nyinyi wenyewe mtaona tunastahili kupongezwa ama tustahili kupongezwa, kwa sababu umekuwa mkutano wa historia na umekuwa mkutano wa heshima katika mkoa wetu wa Singida.
Baada ya safari ndefu na salamu pamoja na madini ambayo ametoa chairman wa sasa katika bodi hiyo, sasa Hamisi Kitila anarejea kwa ajili ya kutoa nondo zake za mwaka mzima na maendeleo yake aliyoyafanya katika chama cha soka mkoa wa Singida SIREFA.
Zungumzia mambo yafuatayo. Mwakani tutakuwa tunakwenda kwenye chaguzi. Tutakuwa tunakwenda kwenye chaguzi za vyama. Tutaanza na vyama vya wilaya, vitakuja vyama affiliated kwa maana ya vyama shiriki, lakini pia tutakuja kwenye SIREFA. Niwakumbushe tu ndugu zangu, kamati ya chaguzi ya SIREFA ndiyo yenye mamlaka juu ya uendeshaji wa chaguzi za mikoa. Tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kuwa tunakuwa na chaguzi bora ambazo hazitakuwa na shida zozote. Ikifika wakati wa chaguzi, kama umetia nia, tia fomu, ingia, na kama ni kiongozi mzuri utapata kura. Sisi tuko hapa kuhakikisha kuwa chama kinafuata taratibu zote katika uendeshaji wa chaguzi. Ni wasihi tu, vipindi vya shida huwa ni vipindi vya uchaguzi. Tusifike huko, tusifike huko. Maelekezo yatakayokuwa yanatolewa na kamati ya uchaguzi ndio maelekezo ya mwisho. Na bahati nzuri TFF sasa wametengeneza zile kamati za juu zaidi, zile kamati za mikoa. Naomba kamati yetu ya uchaguzi ipewe ushirikiano pale itakapoona inafaa. Sekretariat itakaa, itaandaa mpango kazi wa kuhakikisha kuwa chaguzi za vyama na vyama affiliated zinafanyika bila kuingiliana. Kwa hiyo tutatengeneza ratiba ya pamoja kuhakikisha chaguzi ya nani inaanza na ya nani inafuata, ili mwisho wa siku tumalize chaguzi yetu vizuri. Sisi tuliingia kwenye uongozi hapa ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 10. Kwa hiyo kikanuni hatuwezi kufika huko. Yaani uchaguzi wetu ujao hauwezi kuwa tena tarehe 31 Disemba, kwa sababu tutakuwa tuko nje ya miaka minne ambayo tuliomba kwa mujibu wa katiba ya SIREFA. Kwa hiyo chaguzi yetu itakuanzia kuanzia Januari mpaka Oktoba lazima iwe imefanyika. Kwa hiyo tutakaa na sekretariat pamoja na EXCOM kuandaa utaratibu mzuri wa chaguzi, and then tutawatumia wajumbe na pia ninyi mkae muone jinsi gani ya kufanya. Tunapenda sana kujenga uwezo wa vyama vya wilaya, lakini hali zetu bado sio nzuri. Tutakapopata uwezo tutasapoti mikutano mikuu yenu ili mwisho wa siku muweze kufanya mikutano mikuu mizuri. Lakini tunalisema hili kama ahadi, lakini mwisho wa siku lazima kama mwenyekiti na kamati yangu nzima tuhakikishe kuwa tuna struggle kuhakikisha kuwa hili linafanyika. Ndugu zangu, leo ni tarehe 31, kesho tutakuwa tunaingia kwenye mwaka mpya. Tumuombe kwanza Mungu atufikishe.
Tufike wote salama na pia in advance. Baada ya kusema haya, niwashukuruni kikamilifu. Rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia, makamu wake Athmani Nyamlani kwa kuendelea kuliongoza vyema shirikisho. Pia niipongeze secretariat ya TFF ikiongozwa na katibu mkuu Comrade Wilfred Kirao. Nampongeza pia wajumbe wa kamati ya utendaji zone number 4 Mheshimiwa Aden Mohamed ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dodoma kwa kuhakikisha kuwa tunapiga hatua maendeleo katika mkoa wetu. Aidha, napenda kuishukuru serikali ya mkoa wa Singida ikiongozwa na Mheshimiwa Peter Serukamba kwa ushirikiano mzuri wanaoonyesha wakati wote wa utekelezaji wa majukumu ya chama kupitia afisa michezo wa mkoa Mr. Amani Mwaipaja. Lengo kuu la chama cha mpira wa miguu, waheshimiwa, ni kuendesha michezo. The main point ni kuendesha michezo. Kwa sisi kama chama cha mpira wa miguu tumejikita zaidi kwenye lengo hilo ambalo tunalifanya. Lakini wakati unaendesha michezo kuna hatua za jengeana uwezo ili kuendesha michezo. Kwa kama chama tumebeba kwenye eneo la mashindano, tulikuwa na NBC Premier League ambayo timu ya Singida Fountain Gate inatuwakilisha na imekuwa ikifanya vizuri kusema za kweli. Uwepo wao hapa mkoani umetoa fursa kubwa za kiuchumi, kiutamaduni na kila kitu. Kwa hiyo sisi kama chama cha mpira wa miguu tunasimamia zile shughuli kwa niaba ya bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo moja kati ya mashindano ambayo tunayasimamia kama chama ni NBC Premier League. Kwa hiyo uwepo timu ya Singida ni fursa kwetu, lakini kumekuwepo na mara mwisho hapa timu ya Singida uwanja ulifungiwa. Uwanja ulifungiwa kutokana na changamoto za kukosekana kwa miundombinu kuwa ina shida. Kwa uwanja ulifungiwa, lakini tumekosa mechi mbili. Tulikosa mechi ya KMC, tukaikosa mechi ya Singida Arusha City. Lakini naamini kuwa wakaguzi watakapokuja watakuta kwa uwanja ukiwa kwenye hali nzuri na uwanja utafunguliwa na mechi zitaendelea kuchezwa hapa. Ligi ya mkoa msimu huu uliopita kwa maana 2023. Msimu huu tulikuwa na timu 11 ambazo zilicheza ligi. Timu 11, timu 8 zilitoka manispaa, timu 2 zilitoka Manyoni, timu 1 ilitoka Singida DC. Ligi ilikuwa ni nzuri kwa sababu timu zilikuwa za kutosha na zilikuwa na ushindani. Kulikuwa kuna group A na B. Na mwisho wa siku bingwa ilikuwa timu ya Manyoni Sports Centers. Manyoni Sports Centers ni timu ambayo inatoka Manyoni, wanakuja kucheza Singida na kurudi. Wamefanya effort kubwa, na kwa mujibu wa sisi tunavyosimamia mpira kwa haki, bingwa anatoka sehemu yoyote, na ndio utaona bingwa Manyoni Sports Center anatoka kule anakuja mjini, anacheza na anapata matokeo, anashinda, anaondoka. Kwa matumaini yetu sisi kama SIREFA tutaendelea kusimamia mpira katika njia iliyo bora na ya haki ili mpira uendelee kuchezwa kwa ufanisi mkubwa. Lakini katika eneo hili tumepata changamoto kubwa. Tumepata changamoto ya baadhi ya wilaya kutokuleta timu, tena sio kwa mwaka wa kwanza. Kuna wilaya kazi yao kubwa ni kushiriki kwenye shughuli zingine, lakini sio kucheza mpira. Ndugu yangu Mwamba, wilaya yako haijaleta kwa mwaka wa pili sasa. Na kwa mujibu wa katiba ya SIREFA, yani hicho tu kinatosha kuifuta wanachama au kusimamisha wanachama wilaya yote ambayo haijaleta timu kwenye mashindano. Kwa hiyo ni watake tu viongozi mnaotoka kwenye vyama vya wilaya, kwa ni msingi sasa kuhakikisha kuwa wilaya zenu zinashiriki ligi ambazo zinaandaliwa na SIREFA. Mafanikio katika eneo hili, tumeongeza idadi ya timu shiriki, kwa maana msimu uliopita tulicheza na timu 6 tu. Tunaona adha iliyokuwepo. Ligi ya mkoa msimu uliopita ilichezwa na timu 6, lakini mwaka huu tumecheza na timu 11, kwa hiyo ni sehemu ya mafanikio yetu. Hali hiyo ikaongeza ushindani kwenye ligi. Kuongezeka kwa idadi ya timu kukaongeza ushindani kwenye ligi na ikawa sehemu ya mafanikio, kwa sababu mkicheza mkashindana kwa muda mrefu mnapata talenti mpya za kuona. Changamoto kama nilivyosema hapo awali, wilaya kutokuleta timu shiriki, lakini naye pia Ufinyu wa bajeti ya mashindano umeendelea kutuandama, lakini kila siku tunaendelea kufanya kazi ili kuona jinsi gani tunatatua hili jambo. Kwa msimu huu naye pia kama ilivyo kawaida tumecheza mashindano ya Azam Sports Federation Cups. Mashindano yalikuwa na timu 6. Haya mashindano yanatoa timu za kwenye wilaya. Mashindano hayo yanacheza kwenye wilaya. Yule bingwa kwenye wilaya tunamchukua sisi kwa ajili ya kucheza mashindano ya mkoa. Haya mashindano kwa sababu yana ruzuku kidogo yalileta timu nyingi. Manispaa hapa zilicheza karibu timu 18 kama sikosei, kama sio 19. Ya, timu za manispaa zilitoa timu mbili kwa sababu tulishatengeneza zoni ya Singida DC pamoja na ya huko. Kwa hiyo manispaa ilitoa timu mbili, walitoka Magic Pressure na timu Kantini, lakini Iramba kwa ndugu yangu Mwamba ilitoka Kilimo, lakini naye pia ana sehemu ya pili huku ya Mkalama, kwa maana basi alitoa timu mbili na Nyuki, Manyoni Sports Place, Manyoni Sports Center na Small Boys zilitoka Itigi. Mashindano haya yalichezwa kwa mtindo wa home and away, yalichezwa kwa mtindo wa knockout. Mwisho wa siku timu ya Kilimo kutoka Iramba walikuwa mabingwa. Hii ni picha halisi. Hii ni picha kwenye eneo la haki. Zamani mambo kama hayo ilikuwa ni ngumu sana kuyapata, lakini leo hii Bwana Isa, mheshimiwa, unaandaa timu yako Ilongero na kuja hapa inacheza, inapata ushindi na naondoka. Tunawasisitiza waamuzi wetu kucheza katika njia iliyo ya haki. Lakini pia katika eneo hili niwapongeze Frati, wameendelea kuwasimamia waamuzi wao vizuri ili kufikia hapa tunapopaona. Timu ya Kilimo walikuwa mabingwa kwa kuwafunga Small Boys ya Itigi. Lakini katika eneo hili naye pia kwa sababu FA inachezwa na timu bingwa wa FA kwa ngazi ya mkoa, lakini inacheza na bingwa wa mkoa kwa msimu uliopita, lakini inachezwa na timu ya Premier League, First Division pamoja na Championship. Kwenye Fountain Gate tukawakilishwa na Singida Cluster, kwa maana timu ambayo ilikuwa bingwa wa ligi msimu uliopita pamoja na timu ya Kilimo. Timu ya Kilimo pamoja na Singida Cluster walikuwa qualify kwa hatua ya kwanza. Singida Cluster alikuwa anacheza na Lipuli, Lipuli ya kufika Singida, kwa hiyo akawa amepata privilege ya kuruka second rounds. Lakini Kilimo alienda alimtoa Morogoro, Moro Kids, kwa hiyo akaqualify kwa hatua inayofuata, na hatua hiyo bahati mbaya alienda kutolewa na timu ya Green Warriors. Ya, kwa hiyo mpaka sasa tuna mwakilishi mmoja wa Singida Fountain Gate ambaye alishinda mechi yake na Arusha City. Msingi wa mpira wa Tanzania na duniani kote umetengenezwa kwenye ligi za vijana. Ligi za vijana sisi tumezitengenezea utaratibu mzuri, kwa maana mnacheza ligi ya under 17 na ligi ya under 15. Kwa mwaka huu tulipeleka kituo Manyoni mwaka unaoisha. Lakini hata mwaka huu unayekuja tunatarajia tupeleke kituo Manyoni. Manyoni tunapata privilege nyingi tunapopeleka kituo cha kule, kwa sababu kwanza zile timu ambazo zinatoka hapa mjini zinapata maeneo ya kuishi. Wakati huo unakuwa ni wakati wa Pasaka, kwa sababu tunacheza kipindi cha mapumziko ya Pasaka. Ndugu zetu wa Manyoni kina Mrosha, katibu wake na katibu wake, msema kweli wanatusaidia. Zile timu zinazopeleka wanazipa centers za kukaa. Na kwa mwaka huu naamini tutapata timu nyingi, kwa sababu kuna uanzishaji wa mashindano ya taifa kwa vijana. Kwa hiyo tulicheza Manyoni na tulicheza under 15 na under 17. Timu zilizofanikiwa kule ilikuwa timu ya Kimkatini, walikuwa mabingwa under 17 ambayo walikwenda Mwanza kwenye mashindano ya taifa. Kimu ameenda Mwanza kwenye mashindano ya taifa na wakashiriki mashindano ya taifa na wametolewa robo finali na timu ambayo unaweza kusema ni timu ya taifa. Sababu timu iliyotoa Kim ni timu ya kituo cha TFF, kituo cha Tanga. Kwa hiyo selection yake imefanyika Tanzania nzima kuwepo pale. Kwa hiyo kwa hatua hii tuwapongeze Kim Kantini kwa hatua waliofikia, kwa sababu hatua ya mwanzo walicheza mechi 5, wakashinda mechi 2, wakatoa mechi 1, wakaja kupoteza mechi ya robo finali. Ni kituo ambacho ni kituo cha mfano kwa Singida. Hawana mambo mengi kama vituo vingine. Kwa hiyo hata sisi kama viongozi wakati fulani tukipata nafasi tufike kuwaona na kuwapa pongezi hizi. Tuwapongeze manispaa kwa hatua kubwa mnafanya katika kuendeleza hivi vituo.
Lakini pia tulikuwa na timu ya ilikuwa ni national. Tila ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu. Leo tulikuwa tuna mkutano mkuu wa SIREFA ambaye upo kwa mujibu wa kanuni na kikao kimekwisha. Maazimio tuliyotoka nayo ni kuhakikisha kuwa vyama vya wilaya vinaenda kuchezesha ligi zao za wilaya, lakini sisi kama SIREFA na pia kuhakikisha ligi yetu ya mkoa inachezwa kwenye level ya juu. Lakini tuna ligi ya wanawake ambayo tunatarajia kuianza Januari. Tumeamua wilaya zote ambazo ni wanachama zishiriki, lakini tunakwenda kutengeneza building capacity ya leadership kwenye wilaya. Kwa hiyo tunaenda kuandaa semina za macoaching, semina za referees na viongozi wa wilaya kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumetoka na maazimio hayo, lakini tumetoka na maazimio ya kuhakikisha kuwa uwanja wetu unapimwa, hati inapatikana ili kuendeleza lile eneo. Kwa hiyo tuna maazimio mengi, lakini moja kati ya makubwa ambayo niliyosema ni hayo, kuhakikisha kuwa mpira unachezwa na utawala bora unakuwepo.
Lakini mara baada ya kuhitimisha hayo, akaibuka mhasibu, naye alikuwa na yake ya kutueleza mwaka uliopita wa fedha ulikuwaje na mwaka huu je, bajeti inatarajiwa kuwa vipi? Karani, hebu tupe maelezo.
Milioni 50,215,000. Kwa mwakani tunatarajia kuwa na milioni 55,200,000.
Mwisho kabisa, mwenyekiti wa chama cha soka cha wanawake mkoa wa Singida, lakini pia ni mstahiki meya wa manispaa ya Singida, mama yetu Yagi Maulid Kiaratu, ameweka msumari wa moto juu ya soka la wanawake.
Kwanza nishukuru sana kwa mkutano mkuu mzuri sana uliofanyika leo, mkutano ambao una maandalizi mazuri, mkutano ambao umetulia, mkutano ambao umeonyesha mafanikio makubwa sana. Na mimi kama mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wanawake mkoa wa Singida, kwanza ni washukuru wadau wote. Tumekuwa na ligi ya mpira wa wanawake Singida kwa zaidi ya miaka 6. Kila mwaka tunacheza ligi ya mkoa na ligi imeonyesha mafanikio makubwa kwa sababu mwitikio ni mkubwa, kila mwaka tunakuwa na ongezeko la timu. Lakini washukuru sana wazazi na wadau kwa ujumla, wameuelewa mpira wa miguu wanawake, wanawapa ruhusa watoto, wanawapa ruhusa mabinti zao kushiriki, na kama ilivyo mpira wa miguu wanaume ambao pia ni ajira, na vivyo hivyo kwa wanawake pia ni ajira. Niwaombe sana Watanzania kwa ujumla wautambue mpira wa miguu wanawake, waupe support kwa namna yoyote ile. Kama ambavyo wanaupenda mpira wa miguu wanaume, basi waupende na mpira wa miguu wanawake. Watusapoti, watutie nguvu, lakini wawe pamoja na timu wakati wote zinaposhiriki. Lakini naomba wazazi waendelee kuamini kwamba mpira wa miguu wanawake pia ni michezo kama michezo mingine. Wawape ruhusa mabinti zetu washiriki, wawape sapoti. Naamini pia ni ajira na michezo ni burudani na afya. Wanawake wakishiriki ni haki yao pia.
Nikwambie tu kwamba mimi naitwa Amini Nyaungo, shukrani sana. Naamini utakuwa umepata kitu kwa kile ambacho kilichokuwa katika kikao hiko ambacho kimefanyika katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Peter S. Lukamba. Kwaherini na endelea kutazama Chamber Talkshow.